Watumishi wa Mungu na watu, how do you win soul? Ni kwa sababu ya vitu ambazo unafanya wewe kama mwenye dini, tabia zako, mwenendo zako.
Mhm. Yeah.
Hauwezi fanya vitu za ulimwengu na una expect watu wa ulimwengu wa kujoin.
Mhm.
Mimi niliingia kwa dini ya Kiislamu. Unaona tabia ambazo zinafanyika hapa zote, ambao watu wameshika dini wanakimbia, wanafanya vitu wanafanya, ili nifanya nikawa join.
Mhm.
Lakini nimekasirika sana kwa sababu tuliona msanii wa gospel ambaye amekuwa akiimba gospel miaka nenda kalenda miaka rudi, amewasha bangi na wasanii wengine wanavuta live,
What if ilikuwa wimbo?
no matter what.
Ehe.
Wewe ni msanii ambao unaimba wimbo za Injili, unaambia watu bangi ni mbaya, unaambia watu pombe ni mbaya, unaambia watu usharati ni mbaya, unaambia watu hizi vitu zote mwacheni mkuje, kwa maana Mungu anawapenda.
Ehe.
And then wewe unaonekana ukivuta bangi. Hao watoto walikosea wapi? Na ilianza na baba yao ambao nyinyi wote mlimjua, ambao alikuwa anaomba.
Nani yule?
Juzi nilikuwa na Mashmwana, nikamuuliza Mashmwana, unakumbuka sana mkipiga maombi na ndugu yako mdogo, mkifunga, mkiita bingu, mkiomba Mungu awafungulie milango, awape majina. Mlikuwa mkienda kwa groove camp, mnajiita kwa tent, mnaenda mnaomba na mnapewa paka time ya kwamba Mungu awape jina. Mungu amewapa jina, Mungu amewapa vipi tena kulianzaje? Na ndio maana uliona hiyo wimbo ili trend na purpose, mlianza na roho mkamaliza kimwili. Utukufu na mafuta imetoka watumishi wake, na ndio maana tumechukulia dini kama kitu ya mzaha, tumechukulia mambo ya kiroho kama kitu ya mzaha, na tunachukulia kama kitu ambacho tunaweza kuongea na tunaweza kutaka kufanya vile tunafanya, na isikue ni kitu ambao tena inakuwa ni kitu ya kushangiliwa. Poa. How can a gospel artist smoke weed publicly? How can a gospel artist dance with a bra publicly? How can a gospel artist aenda anavuruta shisha na anabeba mke wake publicly?
Lakini mtu kama Bahati alitoka gospel kitambo sana.
Huwezi toka kwa upande ambao unajua nini mbaya na nini kizuri na uanze kufanya vitu ambazo hazifai. And therefore gospel industry is dead in Kenya.
Mhm.
Where is Gloria Muliro? Mama wa kiroho ambao anaimba wimbo inafurahisha na inaponya roho za watu. Wao ndio watu ambao leo hii wakiona machozi na watoka. Esther Wahome, kuna dawa. Of course baba yetu wa kiroho Solomon Mukubwa. Nani mwingine yule ambaye yuko Eldoret alisimama rais,
Reuben Kigame.
Reuben Kigame. Wao ni watu ambao ni mapioneer wa gospel industry, wakina Kiande, wote wakikaa chini wakiona jambo ambalo inafanyika wanasema tunaenda wapi kama generation mpya. Na ndio maana niliketi chini na nikasema hivi, kuna ufufuzi ambao ni kubwa sana ya gospel industry revolution ambayo inakuja. Nimekosa kuona watu ambao ni kizazi kipya ambao wanamtukuza Mwenyezi Mungu, watu ambao wanaweza kwenda wakae chini waandike wimbo. Gospel is about calling. Hauamuki asubuhi kuwa msanii wa gospel industry. Nimeamuka nataka nikuwe msanii wa kubariki mioyo za watu, wa kubariki, nataka kufanyia Mungu. Ni calling.
Yeah.
Na calling, you cannot be a gospel artist and you're looking for money through your music. You are looking for fame through your music. You must have a calling. Na calling ndio inaweka mtu anaenda anafanya nini? Na kupitia maandishi yake unasikia mambo ambayo anashika na anabadilisha fahamu. Na ndio maana wewe umejua, na nilikwambia na nikakwambia Trudy, nilikuwa naenda through wimbo ya gospel.
Na gospel.
I listen to gospel music.
Yeah.
Mke wangu anajua, naziangalia one by one. Nikaona dada mmoja ambao wewe nataka, sijui kama unamjua au humjui, yojulikana kama Maureen Kabs.
Ah, Unasikiza nyimbo zake?
Anaitwa nani?
Maureen Tabs, namjua mimi, nimesikiza nyimbo zake.
Maureen Tabs. So nikajiuliza kwa sababu kuna wimbo ambao alifanya, the reason why nimekutafuta, kuna wimbo alifanya kama ako pale kwa Egypt.
Yeah. Yeah.
Hiyo sikuwanga nasikia vizuri kwa sababu ni wimbo ya kilugha ya Kikamba.
Kikamba.
So nikaangalia kati ya wimbo ameimba nikapata ile nye ya kubariki mwenye haki, sijui inaitwa haki or whatever, amefanya na msanii ambaye anaitwa Kizobi.
Yeah. Kizobi.
Unajua Kizobi ni ndugu yangu kwa muda mrefu sana.
Ah.
So nikataka kufanya kwa kumchunguza sana nijue huyu dada ni dada mgani. Wapatiwa pointi?
Ndio.
Nikataka kufanya research kwa sababu aliimba wimbo ambazo zinanibariki. Leo hii mimi naweza kuambia bila kublink macho yangu ni ya kwamba Maureen Tabs ni artist ambao ako na calling. Hayuko kufuatilia kwa sababu gani? Kufuatilia fame ama kufuatilia nini? Hela kwenye industry. Number one, ana hela zake. Na wakati wowote unafanya biashara na Mwenyezi Mungu, una invest kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuachi. Unapatia pointi? Mimi namjua Kizobi baada ya kutoka kwa jela. Na of course nilimjua kitambo sana, nikampata kumfuatilia kupitia William Tuva, na nilifurahia roho yangu kwa kuona Maureen Tabs ameshikilia kijana anaitwa Kizobi, because Kizobi is the most talented artist.
Yeah.
Yeye kama dada yake alimuita kwenye kibao ambao amefanya naye, na nikasikia content ya mziki. Na nataka wewe uende pale kwa YouTube, uende uangalie YouTube, uangalie anaitwa Maureen Tabs.
Ah, huo wimbo ni mzuri. Maureen Tabs, huo wimbo mimi nimeusikiza.
Ehe. Yes.
Pale Mungu anapokubariki.
Aha.
Ehe.
Hiyo nilisikiliza, nikacheza, nikacheza, nikacheza.
Yes.
Juzi tumeenda mpaka Uganda, Kampala, tumekuwa tukicheza kwa gari all the way mpaka Kampala, na imekuwa ikinibariki roho yangu. So msanii kama Maureen Tabs ni wale ambao wamewekwa na calling. Na Mungu wa raise wasanii wengi ambao wako na calling, sio wasanii wenye wanafanya kwa biashara, sio wasanii wenye wanafanya kutafuta wanaume na kutafuta fame na kutafuta nini. No, watu wanafaa wakuwe na calling ambao Mungu amewaita wafanye kazi yake kwa wakati wake na kwa kizazi chake.
Nikuulize shehe, utofauti gani umeona kwa huyu msanii Maureen Tabs, mwanadada ambaye ameanza muziki si kitambo sana, lakini kulingana na vile unaeleza ni kama umemfuatilia sana na umependa muziki wake.
Yes. No, nilikuwanga niko, unajua most of the time nimekwambia mimi nasikilizanga, I listen to gospel. Usidainganywa.
Yeah.
Me, I listen to gospel a lot because inspiration zangu mingi zinatokana kwa wimbo za Injili. Nilikuwanga ninaangalia pale alafu nikaona kwenye YouTube Maureen Tabs.
Yeah. Yeah.
Nikaona wimbo mmoja amefanya kwa lugha ya Kikamba. So nikaingia kwenye YouTube yake. Nikaangalia, nikasearch Maureen Tabs. Ndio nikapata wimbo amefanya na msanii anaitwa. So kitu yenye nimejaribu kusema ni hivi. Maureen Tabs is not after, she's not after money.
Yeah.
Ni mwito ambao Mwenyezi Mungu, kuna mbegu ambao Mwenyezi Mungu amemwekea. Na wakati taifa tunapata mwanadada kama huyo ambao Mungu ameweka mbegu ndani yake ya kufanyia watu kazi yake kwa kupitia wimbo za Injili, we must support her 100%.
Yeah.
So if you know her, mwambie ako na support yangu 100%.
Hii ina ripoti inafikisha.
I listen to her music.
Yeah.
Juzi tumecheza muziki yake kutoka hapa mpaka Kampala, na tulikuwa tuna mimi na Mashukuru tunairudia, tuna back to back tunairudia kwa sababu inabariki roho yetu. Ilikuwa inatuchosha kwa sababu ilikuwa inatubariki kwa roho yetu, ambayo amefanya ameshirikisha nani? Kizobi.
Zobi.
So it is high time Kenyans to support artists wenye wako na calling, sio artists wenye wanafanya muziki kupata wanawake, sio artists wenye wanafanya muziki kupata fame, sio artists wenye wanafanya muziki kupata wanaume, sio artists wenye wanafanya muziki kupata hela, ila wanafanyia Mwenyezi Mungu kazi. Na mojawapo ya wasanii ambao leo hii tumempata ni Maureen Tabs. So ni juhudi yako wewe utafute namba yake, umwambie nataka kumuona, nataka kuja pale ofisini nimuone, ama pale kwake nimuone, nimwambie shukran dada, kwa sababu umebariki mioyo za watu wengi na umeamsha industry ya gospel.
Tabidi nitafute namba yake. Ameamsha industry ya gospel.
Lakini sasa ni wakati wako wewe kufanya back to back, kwa sababu industry ya gospel haina mtu tena. Wenye walikuwa kwenye industry ya gospel ni wavuta bangi, wanalala na wanawake, wengine wanacheza na mabibi zao kwa nyumba, wamevaa bra, wanaonesha ushoga, wanaonesha maneno ambazo hazifai, wametoka kwenye remu ambao ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yes.
So tukimaliza, labda hao wasanii ambao waliacha muziki wa gospel ama ambao wanacheza na muziki wa gospel, ni message gani ungeweza kuambia? Kwa sababu ushatuambia kabisa Cassypool, unajua asha prove Maureen Tabs. Actually nilikuwa sijui mbona tu imekuja kunipata off guard hivi. I used to listen to her songs and I'm like, watu wame notice huyu Maureen kweli?
Na kumbe hata wewe.
Unajua kitu moja Nyonda, nataka nikurudilie na nikwambie. Na nenda kwenye YouTube yake. Na naomba Wakenya sikilizeni, kama wewe ni muamini na wewe ni Mkristo ama wewe unapenda wimbo za Injili, na hata kama upendi wimbo wa Injili, nenda kwenye YouTube ya Maureen Kabs, hakikisha umeangalia, umeona kazi ambayo amefanya. Na mimi natakwambia mandugu zangu na madada zangu ambao mmepotoka njia, ulimwengu ni hasara. Malipo ya ulimwengu ni machungu na ni mazito. Mtafanya hizi vitu kwa muda, mtashangiliwa, lakini mtalipia na uchungu mingi, na dunia itaona uchungu wa kulipia dhambi. Dhambi haijai wacha mtu vizuri.
Yeah.
Dhambi haijai wacha mtu salama. Hakuna mtu yote hii dunia anasherehekea dhambi anabaki kuwa salama. Unapatiwa pointi? Wanasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Mauti inawasubiri. Ni muda tu. Wewe unaenda kufanya vitu za kishoga na kuna watoto, na wewe ni msanii ulikuwa wa Injili. Kama utalipia, kuna watu watalipia. Na ndio maana for the first time I conquer with Pastor T. I conquer with him because number one, kingdom ya Mungu haiwezi chezewa na watoto wadogo, na wewe kama mtumishi wa Mungu unyamaze. What Pastor T did was to defend the altar of God.
Yeah.
Unapatia pointi? Na sisi pia tuna defend your altar, ndo tukuwe sawa mbele ya haki, tukashifu na tu point fingers, tuseme ya kwamba wasanii ambao walikuwa wa wimbo wa Injili wamebadilisha kwenda kusifia dhambi. Sio muda mrefu, time will catch up with you. It's just a matter of time.
Time.
But wakati Mungu ana raise generation ambao inaenda kubadilisha kizazi ya Maureen Kabs ambao wanaimba wimbo, wanaenda kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia pesa, bila kuangalia umaarufu, wamejituma. Ni juhudi yako mimi na wewe na wengine kuhakikisha tumedefend kingdom na altar ya God kwa kusubscribe na kumsupport na kumwambia dada azidi kutoa wimbo ambazo zinabadilisha jamii na generation na kizazi ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Asante sana ndugu yangu, hiyo message imefika kabisa.
Nashukuru.
Tunashukuru.